Juma Lokole naye ameweza kuingilia kati swala zima la bibie Zuchu pamoja na bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Tunakumbuka kwamba hawa watu wawili na Zuhura pamoja na Juma Lokole ni vitu viwili tofauti kabisa, yani hawakubaliani au tuseme ni watu ambao hawapendani hata kidogo. Sasa swala hili la Diamond kumuoa bibie Zuhura na kuweza kumpatia talaka tatu moja kwa moja kwa bwana mkubwa ambaye Juma Lokole, kwake imekuwa kama furaha ambayo haielezeki. Na leo hii bwana Juma Lokole ameweza kufunguka na ameweza kusema kwamba mimi nilitaka kushangaa eti Diamond Platnumz adumu kabisa na mahusiano na bibi Zuhura. We, swala la ndoa nilikuwa nalijua kwamba wamefunga ndoa, nilikuwa nalijua vizuri, ila niliamua tu kukaa kimya kwa sababu najua hii ndoa haikuwa halali, kwa sababu pande mbili zote zilikuwa hazijahusika katika hiyo ndoa, na ndio maana niliamua kukaa kimya kwa sababu najua tu hii ndoa haitoweza kudumu kwa muda mrefu sana. Sasa basi, jambo kubwa ambalo lililopelekea Diamond Platnumz kuweza kumpatia talaka bibie Zuhura ni kutokana na kiburi na jeuri ambayo alikuwa nayo bibie Zuchu. Nafikiri hiyo ndugu zangu wote fahamu bibie Zuhura alivyokuwa na jeuri na kiburi. Hata nyimbo zake zote zimebeba ujumbe wa masimango, kejeli na kashfa. Mkumbuke kwamba bibie huyu yani yeye ni mjuaji wa kila kitu. Sasa kitu ambacho Mama Dangote hakipendi ni hiki hapa, kuwa wewe unajifanya mjuaji, unajua kila kitu kuhusu familia, alafu huyu anapenda sana kumshawishi bwana mkubwa Diamond. Diamond unakuta anataka kufanya kitu fulani, yeye anapinga, usifanye hicho, fanya hichi. Hii nayo ndio iliyompelekea bibie huyu kuweza kuachika. Familia nzima anataka kuicontrol, wakati anajua kwamba Diamond ni mtoto wa watu na ana mamlaka kwenye hiyo familia, lakini leo hii yeye anataka kuingilia familia yake. Kwa nini familia ya watu? Kwa nini asiingilie familia ya kwake yeye kule kwa kina Khadija Kopa, aje kuingilia familia ya Mama Dangote? Hicho kitu Mama Dangote hakitaki na hahitaji kukisikia katika maisha yake yote. Ya bwana, tukirudi katika upande wa komenti, wengi wameweza kukomenti maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hili swala. Kuna huyo mmoja akasema hatimaye upele umempata sio kuwa na kucha. Juma kaliingilia sasa hili swala la Zuhura pamoja na Diamond kuweza kuachana. Haya, furahia kaka, maana ndio tegemeo lako hilo. Kama ulikuwa unalijua, kama ulikuwa unayajua yote hayo, kwa nini uliweza kukaa kimya na unajiita mbea wa taifa? Si ungefunguka? Au kwa sababu unamuogopa bosi wako unaweza ukapewa tiketi ya kuondoka mazima WCB. Na kuna huyu mwingine akafunguka, hata mimi natamani sana Zuhura aweze kuachana na Diamond kwa sababu Diamond anamdhalilisha sana huyu binti. Na kuna huyu mwingine akafunguka akasema Diamond kafanya kitu cha maana sana kutokana mimi mwanamke wa tabia kama za Zuchu simpendi na simuhitaji katika maisha yangu. Mimi ninachotaka ni mwanamke aweze kunisikiliza tu basi. Na kuna huyu mwingine amefunguka akasema kwamba Zuhura nakuita mara tatu, Zuhura Zuhura, na kuonea huruma sana binti yangu. Watanzania wamekuandama sana hadi najisikia huruma, sijui hata nikusaidie vipi, ila ukweli inaniuma sana. E bwana, hizo ndio comment za mashabiki baadhi. Ziko nyingi ila hizo ndio baadhi ambazo wametoa maoni yao, komenti zao tofauti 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 kuhusiana na hilo swala zima la bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuchu. E bwana, nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Naomba nikutakia wakati mwema na siku njema.